Mambo vipi traders, karibuni sana kwenye channel mpgforex. Kwa majina naitwa Jobson Edward na leo naenda kukuonyesha jinsi ya kudeposit pesa kutoka kwenye akaunti yako ya benki na benki iwe yoyote ile. Unaweza ukajifunza jinsi ya kudeposit hela kutoka kwenye benki yako kuja kwenye akaunti ya Exness ili uweze kutrade kwa nafasi na kwa uwezo mzuri. Sasa moja kwa moja hii unayoiona hapa ni dashboard ya Exness, lakini hapa nipo kwenye desktop version, lakini haijalishi hata kama unatumia mobile version, manake process ni zile zile. Unachotakiwa ni kufuatilia na kuangalia process moja baada ya nyingine ili ujue jinsi gani ya kudeposit pesa kutoka kwenye bank account yako kwenda kwenye account yako ya trading. Sasa pia haijalishi unatumia broker gani. Hapa mimi namtumia Exness kama case study, lakini wewe utafata hizi sheria na utafata huu mtiririko kwa broker yoyote yule, kwa sababu process za kudeposit pesa ni zile zile kwa broker yoyote yule. So kitu cha kwanza kabisa utahakikisha kwamba upo kwenye real account, upo kwenye real account kama unavyoona hapa, mimi nipo kwenye real account na account hizi mbili, na kwenye Exness ni rahisi sana na ipo bayana kabisa. Hata kama unatumia mobile version utaona kuna button tatu ambazo ya kwanza inakwambia deposit, ya pili inakwambia withdraw, ya tatu inakwambia trade. Hizi button tatu ndo unazitumia kuweza kudeposit au kutoa hela ama kwenda ku place trade. Sasa kwa sababu tunataka tu deposit, tuangalie jinsi ya kudeposit. Maana yake tutabonyeza button ambayo imeandikwa deposit. Tutabonyeza deposit. Tukishabonyeza deposit zitakuja hizi ni payment methods mbalimbali, njia za kufanya malipo kama unavyoziona. Sasa hizi njia za kufanya malipo mimi hapa huwa natumia hizi mbili za juu ambazo ndo tayari nimeshakuwa verified. Natumia sasa Visa card ambayo ni akaunti yangu ya benki, lakini pia natumia Skrill Money Payments. Unaona? Kwa hiyo kitu hapa unachotakiwa kukifanya, kwa sababu nataka nikuonyeshe jinsi ya kutoa hela kutoka kwenye akaunti yako ya benki. Manake hapa mimi unaona hizi namba zipo kwa sababu nilishaijaza tayari, lakini kwa wewe kwa sababu itakuwa ndo mara ya kwanza utaona hapo inatokea sehemu ya kuandika namba ambazo ni namba Visa card, namba za benki account yako. Kwa hiyo utaandika namba hapo. Ukishakuwa umemaliza kuandika namba vizuri za account yako, maana yake uta press OK, na ukisha press OK ndo utaendelea na process kama hii inayoendelea nayo sasa mimi hapa inayofuata. Kwa hiyo kwa sababu mimi tayari nimesha kuwa verified na hii system ya benki, nitabonyeza OK. Unaona kinachofuata hapo, maana yake kwenye sehemu iliyoandikwa CVV wewe utatakiwa kuandika zile namba za code tatu zilizowekwa kwenye mwisho kwenye nyuma ya akaunti yako ya kadi. Kwa hiyo kwa mimi nitaandika hizo hapo, lakini pia unatakiwa specify inaenda kwenye akaunti gani. Inakuja kwenye akaunti yangu ya MT5 hii ambayo ni MPG Energy. Okay, amount nataka nitoe $20. Ukishakuwa umeandika kiasi ambacho unataka kudeposit kukileta kwenye akaunti yako ya trading, then utabonyeza button iliyoandikwa continue. Utaendelea na hatua inayofuata. Utaona hapo payment methods ni hiyo akaunti yangu ya Visa, amount ni hiyo USD 20, commission no commission, to account, account inayokuja ni hiyo hapo. Okay, ukishakuwa upo satisfied na umeridhika na information yote iliyoandikwa hapa kwamba pesa inatoka wapi na inakuja wapi, ukishakuwa tayari unaona ni sawa, utabonyeza confirm ili kuconfirm. Na hapa nasubiri nitumiwe message kwenye namba yangu ya simu ili niweze kuverify. Kwa hiyo watanitumia hapa message kwenye namba ya simu ili nikisha verify sasa, hapo ndo kiasi kinatolewa kutoka kwenye akaunti ya benki moja kwa moja kinaletwa kuja kwenye akaunti ya Exness Trading, na hapo naweza nikaendelea na process nyingine zote. Kwa hiyo nika process kidogo ambacho huwa kanachukua some time kutokana na yes, tayari wamesha hiyo hapo, yani niingize chap kabla yes, hiyo then 10, then utabonyeza submit. Ukishakuwa umemaliza kuandika hizo namba za kodi walizokutumia kwenye namba yako ya simu, utabonyeza submit na tayari utasubiri kuona nini kinachofuata. Please wait processing. Kwa hiyo wana process, wanachukua kiasi kutoka kwenye akaunti yako ya benki na wanakileta, wanakisafirisha kuja kwenye akaunti yako ya trading, then unakuwa vizuri kuweza kwenda kutrade na kutengeneza faida ukiwa na strategy. Lakini Tunashauri kwamba unapokuwa una deposit hela, manake tayari unakuwa umeshajifunza, unajua unachoenda kukifanya. Sio una deposit hela kwenye real account wakati haujui kitu unachoenda kukifanya, manake hiyo inakuwa ni una riski, ni riski kwako. Kwa hiyo mpaka unafikia hatua hii, kwanza unatakiwa uwe tayari una elimu na una information sahihi ya kutrade, unajua jinsi ya kutrade. Lakini kama huna information, please rudi kwenye demo, kacheze na demo kwanza. Unaona, kwa sababu hapa tuna riski kiasi ambacho tupo tayari.